Karibu Kuku Farm ni channel nzuri kabisa ambayo inakupatia elimu kuhusiana na ufugaji wa kuku. Pia inakupa fursa ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni masoko, na eneo la pili ni fursa, na eneo la tatu ni namna ambavyo utaweza kuepukana na changamoto ambazo zinatokea kwenye ufugaji wako wa kuku. Jina langu naitwa Lembo Kija, ni mfugaji pia mfanyabiashara wa kuku. Kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia hii video ya mafundisho ya kuku ambayo inapatikana kwenye Kuku Farm Channel, na kuomba ufanye mambo matatu. Jambo la kwanza usubscribe, jambo la pili ushare, na jambo la tatu na la muhimu zaidi uweze kucomment ili nitambue mchango wako na pia niweze kutambua maoni yako kuhusiana na video ambayo nazitoa, na pia kama una swali unaweza ukauliza kuhusiana na ufugaji wa kuku, namna mbalimbali za kufuga, na tutajifunza wote kwa pamoja. Kwenye video ya leo tunaenda kuangalia kitu muhimu sana, na kitu hicho ni brooder components. Kwenye brooder kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwepo ili kusudi vifaranga aweze kukua na aweze kupata vitu vyote vya msingi ambavyo vinatakiwa na aweze kupatia matokeo ambayo anahitaji. Sasa tunaenda kuangalia vitu gani vya muhimu ambavyo vinatakiwa uwe navyo kwenye brooder yako ili kusudi kifaranga akija asiweze kukumbana na changamoto mbalimbali. Twende pamoja tukajifunze. Tukisema brooder tunamaanisha ni eneo maalum ambalo umelitenga au limetengwa kwa ajili ya kulelea vifaranga na au vifaranga kuweza kukua na kupata matokeo ambayo mfugaji anahitaji. Ila wafugaji wengi wanashindwa kuelewa kwamba ukisema brooder sio tu ni eneo ambalo umelitengeneza, bali ni eneo ambalo ni la muhimu na linatakiwa. Nikisema linatakiwa inamaanisha kwamba lina vitu vyote ambavyo ni vya muhimu au vya msingi kwa vifaranga wako ili kusudi waweze kukua na kupatia matokeo. Tuangalie kuna vitu mbalimbali ambavyo vinatakiwa ili kusudi ete brooder. Hatuwezi tukaita brooder ambapo kuna baadhi ya vitu havipo kwenye brooder ambayo umeitengeneza. Tuangalie vitu vya msingi. Nimekuandalia vitu sita, vitano au sita ambavyo ni vya muhimu kuwepo kwenye brooder. Kitu cha kwanza ni chanzo cha joto. Joto ni muhimu na ni namba moja kwenye brooder yako kama unataka kulea vifaranga wako na kupatia matokeo ambayo unayahitaji. Vyanzo vya joto vipo vingi. Unaweza ukatumia mkaa, unaweza ukatumia taa za umeme ambao ni balbu, unaweza ukatumia heater gas, ili mradi tu iweze kutoa joto ambayo inatakiwa vifaranga wako. Na joto inatofautiana kila wiki. Wiki ya kwanza joto inakuwa tofauti na wiki ya pili joto inakuwa tofauti, na tegemeana na maeneo ambayo unaishi. Kitu cha pili cha muhimu ni drinker kwenye brooder yako. Drinker ni kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa uwe nacho ili kusudi uweze kuwalea vifaranga kwa matokeo makubwa na wasipate changamoto yoyote. Drinker ni zipo za aina tofauti tofauti kama unavyoona hapa. Hii ni drinker ambayo inaweza ikatumika kulea kuwapatia maji vifaranga wako na akaweza kufanya vizuri kabisa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa uwe nacho kwenye brooder yako. Kitu cha tatu ni feeder, vyombo vya kulishia au vya kuwekea vyakula ili kusudi vifaranga wako waweze kula ni kitu cha msingi sana. Ili tuite brooder lazima vyombo vya vyakula viwepo ambavyo tunaita feeder. Ni muhimu sana kwa sababu usipokuwa na feeder vifaranga wako watatumia nini kula? Kwa hiyo ni muhimu uwe nacho ili kusudi vifaranga waweze kupata mahitaji yao ya msingi. Feeder ambazo unaziona hapa ambazo zinatumika kwenye kuwapatia chakula vifaranga, kama unavyoona hapa wanapata chakula vizuri kabisa. Kwa hiyo ni jambo la muhimu.
Kitu cha nne cha kuzingatia
ni dawa kwa vifaranga wako. Zipo dawa ambazo zinatakiwa ili kusudi vifaranga aweze kufanya vizuri au aweze kukua katika mazingira ambayo ni salama. Unaweza ukatumia dawa tofauti tofauti. Cha kwanza unatakiwa uwe na glucose, uwe na mioxtric ambayo itasaidia kuwapatia ulinzi kutokana na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakatokea. Vile vile unatakiwa uwe na vitamini ili vifaranga wako upatie vitamini katika muda ambao unatakiwa. Kitu kingine cha msingi ni kwamba mtu akisema brooder sio tu eneo ambalo limezungushiwa, bali ni vitu ambavyo Vimo mle ndani ya hiyo brooder, ndio kitu cha msingi. Ni kama vile una gari, lile bodi la gari yako ndo tunaweza tukaita brooder, lakini vile vitu ambavyo vinasaidia hilo gari litembee ndo tunaviita ni brooder components. Kitu cha tano ambacho kinatakiwa ni malanda pamoja na magazeti. Malanda ni kitu cha msingi sana, au wengine wanaita litter materials ambazo zinatumika pale chini ili zizuie baridi kwenye simenti au kwa chini ili lisije kwa vifaranga. Na magazeti pia yanazuia, kama hayo malanda yana vumbi, basi hayo magazeti yanasaidia kuzuia lile vumbi lisije kwa vifaranga na mwisho vifaranga wakaweza kupata mafua. Kama ukijisaidia hapa kwenye magazeti, kutokana na joto ambalo limo humu kwenye brooder, inasaidia sana huu unyevu unatoweka kwa haraka sana na vifaranga wanaendelea kufanya vizuri na kujipatia mahitaji yao kama chakula, maji na vitu vingine. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa vizingatie kama unataka kuandaa brooder. Unavyoona hapa, haya ni malanda pamoja na magazeti ambayo nimeshaweka kwa chini. Kwa hiyo vifaranga hawawezi wakapata vumbi kutoka kwenye malanda, na pia ni muhimu sana kuzingatia vitu vya namna hiyo. Nikushukuru sana kwa kuweza kuangalia hii video, naamini kuna kitu cha muhimu sana ambacho tumejifunza, na pia usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Nitambue mchango wako kama una kitu chochote cha kuuliza, labda swali au ushauri, nikukaribisha uweze kuuliza, tujifunze kwa pamoja. Naamini tutafika mbali sana kwenye ufugaji wetu wa kuku. Asanteni sana, tukutane kwenye video nyingine. Bye.